Hao watu wa Chadema hawa wasingempa muda na 4R zake. Baada ya kumaliza haya matatizo manne, wangempa muda ili 4R zake zize zidili na haya mambo sita yaliyobaki. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nakumbuka siku moja alikuwa yupo mkuu wetu wa chuo akitoa mfano mmoja hivi. Tulitembewa na taasisi moja ya Denmark pale chuoni. Yule mkuu wa chuo, sisi pale chuoni kipindi hicho tunasoma, kulikuwa na matatizo chungu nzima, matatizo mengi kila kona ya chuo. Lakini maajabu ni kwamba wanafunzi tulishangaa, yule mkuu wa chuo anachukua mambo kama matatu ndio anapeleka kwenye ile taasisi ambayo imetoka Denmark kwenda kuionyesha haya ndio matatizo ya chuo hiki ili yatekelezwe. Sasa wanafunzi wakachukia sana, kwa nini asingeonyesha udhaifu wa chuo kizima, matatizo tulionayo ni mengi. Siku moja tumekaa kwenye siku baraza, tulikuwa tuna mkutano na mkuu wa chuo. Mkuu wa chuo akasemaje, jamani, hivi wewe huyu mtu ana matatizo, wewe una matatizo chungu nzima kila sehemu, umpelekee mtu si atakuchoka? Ni bora tuchukue matatizo mawili tumpelekee huyu atusaidie, alafu hayo matatizo mengine mengine yaliyobaki tutampa mwingine kuliko kumpa mzigo. Ukimwonyesha ndugu yako matatizo ulionayo ni mengi, atakata tamaa. Ni bora umpe matatizo machache ayatekeleze, ili baadaye sasa akija, kwa sababu huyu hizi taasisi za nje hizi za Denmark, sijui Sweden, zinaenda nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo hawezi kuja kukuta matatizo yako ni mengi, utamkatisha tamaa. Ni vizuri ashughulike na matatizo yako machache amalize. Siku nyingine akija mwingine wa Sweden ashughulike na matatizo haya, akija wa Uingereza ashughulike na matatizo haya, akija wa Germany ashughulike na matatizo. Sasa leo hao wenzetu wa upinzani hawa wanataka kutuambia kwamba huyu mama yeye ana kichwa sijui cha aina gani, yaani ashughulike na matatizo yote waliompa. Kwa hiyo nimeona pale wanachozungumza kwenye ile jukwaa na Odemba pale ni kama ushabiki tu, kwa sababu mnamtuhumu mtu ambaye walau amekupa njia na amewafungulia. Mlikuwa na shida, mlikuwa mfanyi kitu chochote kwenye siasa za nchi, mlikuwa mmefungiwa siasa, mmefungiwa kila aina ya kona, mlikuwa mfanyi chochote. Lakini leo mama amekuja, amewasaidia, amewaruhusu mfanye siasa za kistaarabu, amefungua waliokuwa wamefungwa. Leo mnamlaumu. Wewe ndio anasema binadamu bana, binadamu ni mtu wa ajabu sana. Binadamu unaweza kumbeba mgongoni na abebeki. Kwa hiyo wapinzani hawa, ndio maana nasema wapinzani wanatakiwa tuishi nao kindakindaki, yani tuishi nao kibabebabe tu. Hamna kitu hapa. Na ndio maana leo muda wote ni lawama. Mnamlaumu mkuu wa nchi wakati amekuwa amewapeni uhuru wa kufanya siasa. Leo vyama vinakuwa kwa sababu ya yeye ametoa uhuru, mfanyeni siasa za kistaarabu, na amewafungulia waliokuwa nje wamerudi nchini na wanafanya siasa. Huyo jamaa yenu makamu ambaye analaumu kila siku ninyi mna mapungufu, naye amerudi nchini anafanya siasa. Godbless Lema anafanya siasa na wanasiasa wengi chungu zima wanafanya siasa. Ni kwa sababu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliamua kwa moyo mkunjufu na moyo wa upendo, wote mfanye siasa, hamna mtu ambaye amenyimwa. Ndio maana leo mnalaumu eti uchaguzi wa serikali ya mtaa. Mnalaumu uchaguzi wa serikali ya mtaa wakati uchaguzi ulikuwa uhuru kabisa. Kila mtu ameruhusiwa kufanya siasa, mikutano imeruhusiwa. Leo mnamlaumu. Ndio maana nasema wakati mwingine hawa watu wanatakiwa tuwadili wanavyotaka kuliko kuwapa ustaarabu. Ustaarabu naona wakati mwingine ni mbaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niseme nimeshuhudia hiyo meza, na wakati mwingine hawa kina Odemba wao wanaita watu waende kujibu, lakini kukalisha pale watu ambao ni vyama vya upinzani na Mwabukusi mwenyewe, hata kama sasa hivi amelainika lainika wanasema, lakini vile vile naye amezungumza kipinzani pinzani. Rais wa TLS anazungumza kishabiki. Nitegemea rais wa TLS azungumze mambo ambayo yanaigusa jamii kuliko kukaa pale kwa ushabiki. Na sasa tumuone yeye amekuja TLS, kila siku ni migogoro, kila siku ni uongo. Tuone kama yeye atamaliza migogoro ya TLS pale. Kwa hiyo hamna kiongozi ambaye atamaliza overnight tu matatizo ya sehemu. Yaani mtu amekuja leo, umempa matatizo 10, ashughulike na hili, ashughulike na hili, aje amalize matatizo yako 10 kwa mara moja at once. Je, ACT naye wakimpa 10 amalize at once? CUF na vyama vingine vya siasa vikimpa masuala 10 amalize kwa overnight tu. Kwa hiyo mimi ninachosema mambo haya mengine ni ushabiki, na Odemba wakati mwingine kwenye meza kama hiyo tuite Ili tuweze kuzungumza, tuwajibu wahuni, yaani wahuni wale ambaye amekuficha join the chain, wamekula pesa za join the chain, wamekunyima pale, wamewabana swali, wameshindwa kujibu. Leo umekaa tu hapo.